Tokea jana tulikuwa tunazungumzia masuala mazima ya kanuni zinazohusu. Jana tulizungumzia kanuni zinazohusu masuala ya afya, usalama pamoja na mazingira. Lakini na leo tulikuwa tunazungumzia kanuni inayohusu masuala ya ada, vibali pamoja na leseni. Yote haya ni kutengeneza tools ambazo tutazitumia kwa ajili ya kuona kwamba rasilimali ambayo tunaitarajia kuwepo katika visiwa vyetu basi inawanufaisha wazawa, kwa sababu bila kuweka utaratibu mzuri, maana yake tunatarajia kufanya kazi na wawekezaji. Ina maana tunaweza tukafanya wawekezaji kuwa na room ya kuweza kutunyonya, lakini kama tukiwa na utaratibu mzuri ambao tumejipangia sisi wenyewe, basi itasaidia kwanza rasilimali zetu kuwa zisiibiwe, lakini pia kuwajengea mazingira mazuri wawekezaji wetu na wao kuweza kuwekeza katika nchi hii bila kuwa na ile mvutano, kwa sababu mwekezaji anapokuja anahitaji kuwa na information kamili, taarifa kamili ambazo zinahusu uwekezaji wake, kwa sababu anakuja kuwekeza, anachokitoa ni hela yake. Kwa bila kuwa na information kamili au kuwa na taarifa kamili, na maana uwekezaji wake utakuwa ni wa hatihati. Kwa tunajua kwamba lazima tutengeze utaratibu kamili hapa. Kwanza tusaidie sisi Wazanzibari kuona kwamba rasilimali yetu tutaitumia itatufaidisha sisi wenyewe, lakini na wale wawekezaji wanaokuja pia na wao kwa nafasi yao wajue kwamba wapi wanaenda kuwekeza na watawekeza vipi na vipi faida itaweza kurudi katika kile ambacho wataweza kukiwekeza. Ndio maana tunajadili haya hizi sheria na kanuni ili kuwe na balance kati ya sisi Wazanzibari au kati ya sisi ambao tuna hii rasilimali, lakini na wale watu ambao watakuja katika visiwa vyetu. Asante.
Wito kwa jamii.
Natoa wito tu kwa jamii kwa sababu swala zima la mafuta ni swala mtambuka, linahitaji muda mrefu, sio la leo na kesho. Inahitaji upembuzi yakinifu, lakini inahitaji ile utafiti vile vile. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba tutachimba mafuta leo na kesho bila utafiti kukamilika. Na waasa wanajamii kwamba wavumilie, serikali yao iko makini na itajitahidi kuona kwamba rasilimali hii ambayo tunatarajia ipo basi itaweza kuwafaidisha wananchi wote katika visiwa vyetu hivi. Kwa hiyo cha msingi kwa wao wavute subira, waiamini serikali yao na serikali yao ipo kwa ajili ya wao, ili kuona kwamba hii rasilimali ambayo tunayo basi itawafaidisha jamii tulionao na jamii inayokuja katika mustakabali mzima maendeleo ya taifa letu. Asante.